Kingole oye! Masasi oye! Munili barabaruti. Salama.
Labda watu wanafikiri mimi na hela nyingi sana, ana uwezo mkubwa. Hapana. Mimi nafanya kazi kama wengine wanavyofanya kazi usiku na mchana. Utofauti ni kwamba nina upendo kufanya nyumbani.
Amina.
Kwa sababu hata kama nikiwa na nyumba 700, 1000, lakini kama ndugu zako wanaishi maisha ambayo wanapata shida, haina maana. Kwamba najenga nyumba nzuri, lakini huduma za msingi ambazo wewe unaweza kuwasaidia wengine huwezi kufanya, haina maana kwa imani yangu mimi ninavyofikiri.
Sawa.
Lakini tatizo kama nilivyosema DC, shida ya hapa ni kwamba ndugu zangu hawako tayari kupokea yale ambayo mimi naona ni bora kwao.
Tuko tayari.
Kwa sababu leo miradi tunayofanya hapa ingeshaisha mingine, lakini changamoto watu hawako tayari kufanya kazi ya maendeleo. Ni mpaka viongozi wanisaidie kuja kuwasukuma kwenye jambo ambalo ni jambo la kwao wenyewe, wao ndio waratibiwa hapa.
Washindwe na walegee.
Sasa sielewi tatizo ni nini, lakini namshukuru mbunge kwa kunitia moyo kila wakati, na kama nilivyosema mwanzo, kuruhusu kwamba tufanye maendeleo nyumbani. Watu wengi wapo kwenye nafasi kubwa, lakini huenda wanashindwa kwa sababu ya changamoto kama hizi ambazo ndugu zetu wanazionyesha. Kwa sababu haiwezekani wewe utoe 97% watu kuja kusafisha eneo tu ni shida, kuleta maji, mchanga, kokoto hapo nanunua. Lakini mimi ninachoshangaa, zamani wazazi wetu wako naenda kujitolea kufyatua matofali, kuchoma, kubeba, kuleta saiti, kokoto, lakini siku hizi hilo jambo halipo. Mimi nimepunguza mzigo, naleta simenti, matofali ya kufyatua simenti hapa, sio ya kuchoma. Je, angekuwa matofali ya kuchoma, ya kufyatua, kwenda kufyatua mlimani kule na kuchoma na kuleta hapa, ingekuwaje? Singeshindikana. Unaleta simenti, unalipa mafundi, unalipa watu wa kufyatua tofali, unalipa kila kitu, lakini wao kuja kusafisha ni tatizo. Kwa huenda labda wenzangu wanaona huyu labda anajipendekeza au kuna kitu anakitafuta.
Hapana, siseme hivyo.
Mimi sitafuti chochote. Ninachotafuta ni kwamba kuwasaidia ndugu zangu wapate huduma bora na kuisaidia serikali. Kwa sababu huwezi kusema serikali ikafanya kila kitu au mbunge mkambana mbunge akafanya kila kitu. Hapana, mbunge ni wa jimbo zima. Serikali nayo wilaya ina mambo mengi ya kufanya, sio hapa tu. Lakini nafasi inapotokea wengine kufanya kitu, ni lazima sisi tukubali kukipokea. Kwa hiyo shida ni hicho. Lakini kwa sababu wewe ni mtu wa nyumbani, kwa nyumba yako pande ngiripara aba rongo bamanyi. Sasa naongea kilugha kidogo ile dada. Kwa hiyo bamanyi barongo vitu ya urongera na wamwe labda wewe kuielewa, lakini kwa binafsi ni ntondi. Asante sana.
Tonda leve.
Mmeweza kuwahamasisha wananchi mpaka sasa hivi wanajitolea kujenga vituo vya polisi. Hili jambo sio la kawaida. Kwa mazingira ya kawaida, ilikuwa kumwambia mtu kujenga kituo cha polisi au gereza, hata kama wewe ni mbunge basi ujiandae kuanguka. Ilikuwa ni hatari. Na tatu, naomba niwashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mkurugenzi pamoja na ndugu yetu Kuambiana kwa kuwahamasisha na kuwaunganisha watu wa Ludewa ili waweze kurudi nyumbani kuja kujenga wilaya yao. Kwa kweli ni jambo la kupendeza sana. Mpaka sasa hivi ninavyosema, nafikiri Ludewa hiki kitakuwa ni kituo cha pili cha polisi. Kwa hiyo wananchi wa Ludewa sasa hivi wameanza kuhamasika, wanajenga vituo. Kwa hiyo tunaomba Na watu wengine waendelee kutuunga mkono kwa sababu hapa kunahitajika quarters kwa ajili ya askari watakao kuwepo hapa na mambo mengine mengi tu ikiwemo pamoja na usafiri. Kwa hiyo wadau wengine nao wafanye nini? Waweze kumsupport.
Kumbe mpo Kingole? Kanisa lile, ile michango yetu sisi tusimvunje moyo. Tumwache yeye aendelee na sadaka zake Mungu alivyompa neema, tumuombee. Tumuombee yeye na kazi zake. Yeye awe salama na kazi zake ziendelee. Ili anachokipata, kwa sababu ameshaonyesha kutukumbuka, aendelee kutukumbuka. Si ndio ndugu zangu? Lengo la lile kanisa, hatutaki tuwe na vijana waliokosa hofu ya Mungu. Vijana waliokosa hofu ya Mungu, vijana waliokosa maadili, vijana ambao hawajataka kusikiliza malezi ya wazazi wao. Mimi nasema hawajataka kwa sababu ninafahamu wazazi wangu wa huko. Ni wazuri katika malezi, ni wazuri katika matunzo. Hao watakaokosa hayo yote ndio huenda afande OCD atapata abiria hapa. Na ukishindikana sana, babangu pale afande wa magereza ana mashamba, tunataka wavunaji. Tutawakamata. Utaki kuvuna shamba la babako, utaenda kuvuna la serikali. Na utakila wewe mwenyewe bure kile chakula ulichovuna. Mama Samia oye!